Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mimi nataka nikutane na yoyote kwenye klabu bingwa, nataka nikutane na yoyote. Umeona bwana, mimi nimefuzu robo finali, sawa. Naweza nikasema mimi nakutana na Mamelodi, nakutana na Wydad Casablanca, nakutana na nani? Tunisia de, nani ule Esperance de Tunisia. Yeye sasa kafuzu robo finali, muulize anakutana na nani? Muulize yeye kafuzu robo finali anakutana na nani? Mimi nakutajia majina ambaye yoyote yule naweza nikakutana, nakwambia Mamelodi, Wydad, yule Mtunisia, yeye sasa kafuzu anakutana na nani?
Yeye akasema yoyote aje, ASEC Mimosas aje, sijui West Alger aje, sijui Marumo Gallants aje.
Uwaulize kama hayo majina wanayajua. Ya hayo ASEC Mimosas, Plateau United, sijui Kwara United, waulize kama je wanayajua. Wanajua Piramidi peke yake mule. Wengine wote hawajui.
Lakini mtani aogope, amesema kwa sababu amemchakaza pale nani huyu alocheza naye juzi.
Kwani kikosi uliyokiona? Kikosi kilichocheza kule na hichi ndio chenyewe. So wachezaji wawili ndio wameanza juzi. Wengine wote wapo juu majukwani, wengine wakakaa pale wawili benchi. Yaani kikosi cha kwanza wote walikuwa wakaa wanaangalia benchi, wengine majukwani kule wanaangalia mpira. Lakini ushindi kwa mbinde. Kwa mbinde, ushindi kwa mbinde.
Kivipi?
Ha? Wewe uliona mpira bubu, unaangalia unafanya hivi shingo, unafanya hivi, niko taifa nafanya hivi shingo, nafanya hivi shingo mpaka shingo inauma. Huwezi amini, nitumia mifpeni tatu. Mifpeni tatu. Shingo inauma, unafanya hivi. Siku ile mimi naangalia goli 7, mtu naangalia hivi, unafanya hivi tu kidogo, unatulia hivi kamba. Unashangilia, ukija unafanya hivi kamba. Kwenye shingo unafanya hivi tu muda wote mpira linapigwa hivi, linapigwa hivi, linapigwa hivi, mpira hata ueleweki unachezwaje. Oh, Yanga kani nazungumzia upi?
Wanasema umekutana na kibonde juzi tayari, yani kama umepiga bomu kwenye monchwali. Ndio maana ukashinda bao 7.
Unajua hapa timu zilikopo 52. Sawa? Wakabaki wale vigogo wanaume wakubwa, wanaume, nazungumzia wanaume, wavulana wote wakaimbuliwa, wakabaki wanaume 16. Katika wanaume 16 wale wanaume wanne wakawekwa kundi moja, kila wanaume wanabaki kundi moja moja. Sawa. Kwa hiyo sisi mule tumekutana wote wababe. Kwa hiyo kama yule kibonde mwenyewe asingenipiga kwake, yeye mwenyewe alinipiga kwake. Ndio alipokuja hapa akaingia kwenye mfumo. Yeye aliingia kwenye mfumo, nimemtengeneza vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo ina maana Viper na Raja, Viper naye alikutana na kibonde akatoa suluhu ile.
Unamaanisha nini?
Viper na Raja sio toka moja moja. Viper na Raja nyumbani kwake Raja zaishinda 5-0. Sasa iweje, kwa nini Raja asingemfunga pale Viper kwake? Sina maanisha kwamba ameingia tu kwenye mfumo Raja. Sasa hao wenyewe aliingia kwenye mfumo Oloya. Oloya aliingia kwenye mfumo.
Unaionaje performance ya kocha Robertinho?
Ipo vizuri, wewe mwenyewe ushindi unauona. Toka afike amepoteza game kadhaa tu, lakini yuko vizuri. Tumpe muda.
Ni kweli kwamba Simba mnamtegemea Chama?
Simba inategemea wachezaji wote, sio Chama peke yake, wachezaji wote. Ila unapozungumzia Chama unazungumzia sayari nyingine. Katika miaka 5 hii sijaona namba 10 Tanzania kama ile. Katika miaka 5 hii toka afike Chama mpaka hapa sasa hivi alipo, hamna namba 10 kama Chama.
Lakini si ndio hivyo? Si ndio hivyo mpaka watu wanasema kwamba kama Chama akiwa hajacheza kwa timu ya Simba mnakuwa kama mmekimbiana hivi.
Sasa hizi ndo mechi za Chama ambazo natakiwa acheze. Hizi ndo mechi za Chama. Mchezaji mkubwa anaamua kwenye mechi kubwa. Hizi ndo mechi zake Chama.
Lakini mbona mtani amtegemea Aziz Ki ambaye Aziz Ki mlikuwa mnamfananisha na Chama?
Sasa Aziz Ki mchezaji? Aziz Ki mchezaji? Aziz Ki mchezaji? Aziz Ki si mtema mate tu ule. Wewe hapa hichi kikosi kilichopo tu sasa hivi Faisali hayupo, ana namba. Faisali akisema anarudi ana namba ule.
Aziz Ki sio mchezaji wa kusema kwamba unakaa unamtegemea. Aziz Ki mchezaji? Yanga anamtegemea Mayele. Mayele analipwa mshahara yani ambaye uliye kamilika. Wachezaji wawili tu hapa Tanzania wanalipwa mshahara wao yani halali kabisa. Wawili tu hawa nje. Ni Chama na Mayele. Hao wengine wanarukaruka.
Vipi kuhusu Musonda? Umemuona bala lake?
Msonda yule si upepo tu. Msonda kani Baleke mbona kafunga klabu bingwa? Naangalia Msonda kafunga wapi na Baleke kafunga wapi? Mbona Baleke kafunga?
Kwa hiyo unamfananisha Baleke na Musonda?
Siwezi kumfananisha Baleke na vitu vya ajabu. Siwezi kumfananisha Baleke na vitu vya ajabu.
Nirudie kidogo, huwezi?
Siwezi kumfananisha Jane Santo Baleke na vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu unamaanisha Musonda.
Hivyo vitu vya ajabu ajabu wewe.
Wana Yanga atakupiga
Hana uwezo huo.
Wewe mtangazaji, naomba kuuliza hivi, huyu anaongea kutapatapa, anajua mziki wa Yanga. Mziki wa Yanga anaujua.
Wana mziki gani? Mziki gani?
na utakutana naye Aprili.
Sio Aprili tarehe 16 kesho kutwa. Bado wiki mbili. Anatetemeka. Anatetemeka hivi.
Wewe mtangazaji, huyu ndo maana akakwambia hivi, huyu anakimbiaga uwanjani. Mechi si ya kwake. Mwaka jana alikimbia yeye mechi akaeka saa 12, akaipeleka mechi saa 1, akakimbia akamkimbia Yanga. Kimetokaje? Tumekutana Zawadi Mawaya akaweka kimoja. Kawaida yao.
Mara mwisho kumfunga mtani lini?
Mwaka jana muulize Medi Kagere. Medi Kagere.
Ajibu.
Medi Kagere ndo aliyefunga. Medi Kagere alifunga mara ya mwisho kwenye
Ajibu ya.
Lakini mtani si amekufunga?
ligi. Si kwenye ligi?
Mara mwisho
Kani amenifunga mara ngapi? Mnaposema amenifunga, amenifunga mara ngapi? Nikupe mechi tano, amenifunga mara ngapi? Mechi tano nakupa za mwisho, amenifunga mara ngapi?
kama mara mbili.
Mara mbili. Ipi na ipi?
Ngao ya hisani ile.
Umesema kwenye ligi, kwenye ngao ya hisani au kwenye FA? Mimi nimekupa mechi tano na maanisha kwenye ligi.
Tunapozungumza
Huyu mimi naenda kukutana naye kwenye ligi. Twende kwenye ligi nikupa mechi tano, amenifunga mara ngapi? Narudia tena, kwenye ligi mechi ya mwisho nimecheza naye tumetoka sare hapo. 1-1. Augustine Okra anatupia kamba, yule mtema mate naye anakuja kupiga kamba.
mechi ya
1-1. Mechi za zote suluhu.
Uongo. Uongo. Uongo.
Mechi gani amenifunga?
Uongo. Zawadi Mawia.
ukumbuki 1-1 ile ya Fiston Mayele, ligi inaanza ile msimu uliopita.
Eh?
1-0 Mayele anakufunga ile, anapata anachukua pasi kwa Faridi Musa. Ukumbuki?
Asa si ngao ya hisani.
Sio ngao ya hisani.
Uongo.
Ngao ya hisani Mayele ndo kaanza kutufunga.
Mayele.
Baada ya ngao ya hisani Mayele alifunga.
Ngoja ngoja.
Baada ya ngao ya hisani Mayele alifunga. Ilipotoka ngao ya hisani Mayele ndo anatambulishwa akatufunga pale. Kwenye ligi Mayele mimi hajanifunga na hana uwezo wa kunifunga. Lini alinifunga kwenye ligi? Kanifunga mimi kwenye FA na ngao ya hisani.
Kakufunga kwenye goli moja bwana wewe.
Ukumbuki lile anachukua pasi kwa Faridi Musa, Mayele ndo anatambusha anakufunga.
Wewe umeshasahau.
Ilipigwa na Diala, ilipopigwa na Diala ikaenda kwa Faridi Musa, Faridi Musa akaminya akaja akapiga kwa nanilia Mayele, Mayele akutuliza akapiga 1-1. Ngao ya hisani. 1-0 ngao ya hisani.
Kwa hiyo mtani hajakufunga kabisa kwenye ligi.
Kwenye ligi mimi mtani Mayele hajanifunga.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.